Tuko bado kwenye mitaa ya Ipogolo. Kama nilivyokuambia, Ipogolo ni sehemu muhimu sana mkoani Iringa, na tuko na mwanamama pale, naye atakwenda kutuambia anaelewa nini kuhusiana na akiba na uwekezaji. Twenzetu. Habari za jioni dada.
Njema, habari za kazi.
Salama, mimi naitwa Moses. Mwenzangu?
Naitwa Yemina Sanga.
Asante sana. Na leo tupo tunapita wana Iringa Talk Show katika kuhakikisha tunawatambulisha watu semina inayokuja tarehe 26 ya akiba, uwekezaji na utalii kusini. Lakini tunatamani kujua watu mnauelewa kiasi gani kuhusiana na akiba, uwekezaji. Hebu tuanzie na akiba. Unafahamu nini kuhusiana na akiba?
Mimi nafahamu kuhusu akiba, yaani katika maisha jinsi Mungu alivyotumba katika chini ya mbingu na dunia hii. Akiba ni muhimu sana kwa sababu unapoishi mwanadamu bila akiba ni kitu ambacho hakiwezekani, maana kesho yake huijui. Kwa mfano tumeona wenzetu inatokea bahati mbaya, mtu anaumwa, anapelekwa hospitali, hana akiba, inakuwa ni tatizo. Unakuta mtu anafariki kwa kukosa pesa. Lakini akiba ni muhimu sana katika maisha yetu. Hata mimi mjasiriamali ninavyofanya biashara zangu hizi lazima niweke akiba, kwa sababu sijui kesho nitaamka au sitaamka. Kwa akiba yani kama mimi inanisaidia hata kuweka akiba kidogo kidogo, kusomesha watoto, mahitaji mbalimbali. Unapokuwa na akiba kwanza unaishi ukiwa una amani, kwa sababu najua likitokea lolote nina akiba yangu ambayo itanisaidia. Ndio.
Nimependa hiyo, likitokea lolote una akiba yako ambayo itakusaidia. Na kuna njia gani ambazo mtu anaweza akatumia kuweka akiba?
Kwa mfano, sisi akina mama tunapata elimu kuhusu ujasiriamali, kuwa kuweka akiba unaweza kufungua akaunti. Kuna akaunti Malkia ambazo unaweka kila siku kiasi unachopenda kuweka, ambacho hawakati hata ile makato benki, alafu mwisho wa mwaka unapata faida.
Kwa hiyo unafahamuje pia kuhusiana na uwekezaji?
Uwekezaji, yaani uwekezaji mimi ninavyofahamu ni pale mtu, kwa mfano tumetoka kwenye akiba, kwa sababu unapokuwa na akiba lazima uwekeze. Utakuwa na kiwanja, utakuwa labda unakuwa na nyumba, kwa sababu tumeona kama sasa kina mama tumefungua hizo akaunti ili kuweka ile akiba. Tumenunua viwanja, tumejenga nyumba, tuna viwanja, tumewekeza kwa namna hiyo. Kama hivi tumekuwa na biashara, ni faida ya akiba. Kwa ukiwa na akiba lazima uwekeze. Na kwa mfano ukiwekeza kwenye mali, kwa mfano kiwanja, nyumba, ni vitu ambavyo havihamishiki, hapo vinapanda thamani kila siku.
Safi sana, nimependa hilo jibu na uko sahihi kabisa. Na kwenye hii semina tutakuwa na wataalamu kutoka UTT AMIS. Umewahi kusikia UTT AMIS? Faida Fund, soko la hisa Dar es Salaam?
Huwa nasikia.
Sawa, kwa hiyo tutakuwa na wataalamu kuhusiana na mfuko wa uwekezaji wa muda mrefu. Wengine wanawekeza miaka 10, miaka 20, kwa watakuwa wakitoa elimu namna gani mtu anaweza akafaidika akifanya uwekezaji kwa namna hiyo. Semina naamini semina namna hii unaweza ukapenda kuhudhuria, inahusu akiba na uwekezaji.
Yaani nimeipenda na nitajitahidi nifike, nijifunze zaidi, kwa sababu ukifika kwenye mafunzo kama hayo ni mafunzo mazuri sana. Mtu unapata elimu kubwa juu ya kuwekeza na juu ya kuweka akiba.
Asante sana mama yetu Sanga, umetisha sana. Sina kushukuru na tunakukaribisha sana katika semina hii. Ndio. Asante. Na kwa sababu mimi napenda karanga, ningependa nipate karanga kidogo hapa.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.